Matarajio yetu makubwa ni kuona sasa tunapata matokeo yale ambayo ni wataalamu wetu kujua namna gani ya usimamizi wa zao hili, kwa sababu awali tulikuwa hatuna uzoefu sana, tulikuwa ni na utaalamu wa kahawa sana. Kwa hiyo kwa sasa tunatarajia kwamba tunaenda kufanya kazi hii kwa ufanisi wa hali ya juu na kuona tija kwa mkulima, kwa maana kwamba watu watapata mabani ya kisasa, kwa sababu mafunzo yanaendelea tena kesho kuto kutoka wa mafundi wa Alliance. Na pia hapa tunaamini mbinu na makisio yanayoleta usawa, kuondoa gharama ambayo sio muhimu kwa mkulima. Kwa hiyo hayo ndio matarajio yetu, lakini zaidi sana tunatarajia pia mapato, serikali itapata mapato, kwa sababu zao hili lengo letu ni kupanua zaidi kutoka kwenye halmashauri hizi tatu nne kwenda kwenye mkoa mzima. Na kuna kampuni zingine zinaleta tumbaku ambayo ni inakaushwa kwa jua. Tuna mpango pia wa kukaribisha hizo kampuni katika mwaka ujao. Tunategemea kwamba zoezi hili sasa litakuwa ni limeenea katika mkoa mzima. Kwa sasa kwa kweli unafahamu tulikuwa chini sana, kwa sababu kwa Serengeti ndio jambo hili lilikuwa linafanyika kwa upana na penyeo tumeshafikia 100%, lakini kwa huku ndio tuko chini, tulikuwa kwenye, naona kulingana na kata zilivyo ni kama 25% mpaka 30%. Lakini kutokana na mafunzo haya matarajio yetu ni kutoka hapo mpaka kufikia 70%.
Tumeamua kuwakutanisha hao wataalamu kama WAMACU ili kuweza kusaidia kuhamasisha na kutoa elimu kwa wakulima ili kuweza kufanikisha zao hili la tumbaku. Zao hili la tumbaku ikiwa ni agizo la serikali kwamba tuweze kuwasaidia wakulima waweze kupata mapato na zaidi tena waweze kujikwamua katika kilimo ambacho walikuwa wanajihusisha kulima bangi baadhi ya sehemu. Sasa zao hili litatumika mbadala wa kilimo cha bangi ili kuweza kuwasaidia. Mafunzo haya wakulima wameyafurahia,
Kikubwa ambacho tumekuja tumepata mafunzo kwa ajili ya kwenda kumsaidia mkulima. Mkulima anapokuwa amepata mafunzo na amepata mtu wa kumwendeleza kwa ajili ya kilimo na kumpa mawazo na kumpa marekebisho kwamba huku umekosea, unatakiwa ufanye hivyo, inakuwa inamsaidia sana kuliko kumwacha bila usaidizi wowote. Na pia tunashukuru WAMACU wamefanya vizuri kwa kuleta haya mafunzo na wamepanua wigo kwa ajili ya kupanua kilimo cha tumbaku ikiwemo kahawa. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri mwafaka wa kuweza kwenda kufanya kazi na wakulima wetu ili chama kiweze kupata ushuru na wakulima wetu kwa uchache waweze kuongeza kipato katika maisha yao ya baadaye.
na kukaa hapa siku 7 imekuwa ni chachu. Sasa wanapotoka wataenda kuyatendea kazi.
Naitwa Joseph Yohana Gisiri, ni mkulima kutoka chama cha Itiryo AMCOS. Naitwa Joseph Yohana Gisiri, ni mkulima kutoka chama cha Itiryo AMCOS. Kikubwa ambacho tumekuja tumepata mafunzo kwa ajili ya kwenda kumsaidia mkulima. Mkulima anapokuwa amepata mafunzo na amepata mtu wa kumwendeleza kwa ajili ya kilimo na kumpa mawazo na kumpa marekebisho kwamba huku umekosea, unatakiwa ufanye hivyo, inakuwa inamsaidia sana kuliko kumwacha bila usaidizi wowote. Na pia tunashukuru WAMACU wamefanya vizuri kwa kuleta haya mafunzo na wamepanua wigo kwa ajili ya kupanua kilimo cha tumbaku ikiwemo kahawa. Kwa hiyo nafikiri ni wakati mzuri mwafaka wa kuweza kwenda kufanya kazi na wakulima wetu ili chama kiweze kupata ushuru na wakulima wetu kwa uchache waweze kuongeza kipato katika maisha yao ya baadaye. Bei nzuri kwa mkulima itasaidia kuondoa ulimaji wa bangi kwa sababu atakuwa ana sehemu nyingine ya kupatia kipato chake. Na bila hivyo ina maana huenda kwa namna moja au nyingine ndio inayofanya mkulima anatafuta namna aweza kujistiri kwa ajili ya ukimu wa maisha.
Kwa majina naitwa Sixtus Mayebu Alfred, ni afisa kilimo kata ya Machochwe, wilaya ya Serengeti.
Kwa kweli nipende kumshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo nimeweza kuipata ya kuhudhuria mafunzo ya zao la tumbaku. Mafunzo haya yanatija sana kwetu sisi maafisa kilimo ambao muda wote inatakiwa tutoe elimu kwa wakulima hasa katika uzalishaji wa zao hili ambalo ni zao la mkakati kitaifa na kwa ajili ya uzalishaji wa kibiashara kwa wakulima wetu na wananchi kwa ujumla. Kwa kweli kupitia chama kikuu cha ushirika cha WAMACU ni jambo jema sana ambalo wamelifanya kutuletea mafunzo haya ya wiki nzima tukiwa kama maafisa ugani.
Kiukweli kampuni ya Alliance One imejipanga vizuri sana katika hali ya kuja kununua tumbaku yetu, lakini tumbaku hii tunatarajia kwamba kutokana na mafunzo ambayo tumekwenda kuyapata mimi pamoja na maafisa ugani wenzangu kuanzia Jumatatu mpaka hatima yake leo Jumapili yanahitimishwa, kwamba itakuwa ni chachu kwenda kule kwa wakulima kuwaelekeza namna na jinsi inavyotakiwa kulima tumbaku hii. Kwa hiyo sisi kama Alliance One tunaahidi kuinunua tumbaku yote ambayo imeingiwa mkataba kutoka katika hizi wilaya tatu kwa maana ya Tarime, Rorya pamoja na Serengeti. Lakini ndugu mgeni rasmi, tujue wazi kwamba hiki ni kilimo cha mkataba. Mkataba maana yake kuna mfumo ambao unapita kwenye vyama vya misingi vikisimamiwa vyama hivi vya msingi na maafisa ushirika. Kwa hiyo ombi letu kama kampuni, tunaiomba serikali, kwa sababu maeneo haya tuko mpakani, tumepakana na nchi ya Kenya na tunajua taratibu na desturi za wakulima wetu kwamba inawezekana kilo ambazo tumezileta katika maeneo haya kwa bahati mbaya zisifike, lakini nina imani kubwa kwa kushirikiana na nyinyi serikali, tunaweza tukadhibiti kwamba tumbaku yote imeingia mkataba na kampuni ya Alliance One ni vyema ikanunuliwa na kampuni ya Alliance One.
Lakini kama nilivyosema, tumbaku ina faida sana. Sisi kule kwetu Chunya watu wanajenga, wananunua magari ya kifahari. Kwa hiyo ni zao ambalo litakuwa na bei nzuri sana kwa wakulima, litatuinulia sana kipato cha wakulima wetu. Sijaijua bei ya bangi, kwa hiyo siwezi kusema itashinda bangi, lakini kwa sababu bangi hairuhusiwi, tulime tumbaku. Wanaolima bangi wataingia sana. Kwanza tumejipanga kuzifyeka, lakini pili kuwashtaki, kwa hiyo watafungwa na adhabu imekuwa kubwa. Adhabu ya chini kabisa mtu anayekutwa na kilimo cha bangi ni miaka 20 kwa sababu baada ya hapo ni kifungo cha maisha. Hamna mambo ya faini, kusema nitakamatwa nitalipa faini, hamna. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Kwa hiyo kupitia waandishi wa habari, ningetoa rai kwa wananchi wa wilaya ya Tarime waache kutumia rasilimali ya ardhi ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kwa matumizi ya laana. Ardhi tuliyopewa ni baraka, tuitumie pia kwa mazao ambayo ni baraka.
Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yana fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.